Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ni siku nyingine tena sisi kama tawi la Simba Burudani tumejipanga vizuri kuwapa burudani mashabiki wetu wanaotokea Arusha kuelekea Dar es Salaam siku ya Jumamosi, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutakuwa na safari nzuri sana kuelekea mechi ya Jumapili. Kwa hiyo niseme mashabiki wote wa Kaskazini, Arusha, Manyara, Moshi, tuungane kwa pamoja tukasupport timu yetu na imani kwa mechi ya mwanzo kabisa tutaweza kushinda, sio chini ya magoli mawili kuendelea. Kwa hiyo na uhakika kabisa Petro de Luanda ni timu nzuri na timu bora, lakini sisi ni bora zaidi yao. Kwa hiyo tunawasubiria Benjamin Mkapa. Kitu kingine natoa wasiwasi mashabiki ambao wana wasiwasi kuhusu timu yetu. Sisi timu yetu iko bora sana kuanzia ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja. Ukizingatia sasa hivi timu yetu ina kocha wetu bora, meneja Pantev anatengeneza kikosi bora kwa ajili ya msimu huu na msimu unaokuja. Kwa hiyo tuseme sasa hivi Simba ina option ya wachezaji wengi. Akitoka huyu anaingia huyu, kwa hiyo timu imejitosheleza vya kutosha. Kwa hiyo tuseme kwamba mashabiki wa Simba, imani yetu sisi kama mashabiki wa Simba hatuhitaji kuingia uwanjani bure. Sisi mashabiki wa Simba tunasema tunaingia uwanjani kwa kuweka kiingilio chetu shilingi 5,000 mpaka 150,000 platinum. Kwa 250,000 platinum. Kwa hiyo niseme hivi, sisi tumejitosheleza kama mashabiki wa Kaskazini. Tunaenda Benjamin Mkapa kuujaza uwanja siku ya tarehe 23. Na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mnyama ataibuka kuwa mshindi siku. Viingilio viko sawa. Yaani viingilio kwa upande wetu wa Simba hata wangesema kiingilio ni 500,000. Shabiki wa Simba anaweza kuingia uwanjani akasupport timu yake na akamaliza akaenjoy akaondoka zake. Kwa hiyo niseme semaji yeye alisema hivi, jamani, kutokana na uongozi wetu na mechi yetu ni ya muhimu sana katika mechi ya ufunguzi. Alisema jamani, tuweke mashabiki waingie bure. Lakini mashabiki bora barani Afrika, mashabiki bora ambao wamechukua tuzo msimu nyuma, msimu uliopita. Sisi kama mashabiki bora hatuwezi kuingia kiwanjani bure. Alafu kama unajua vya bure vinaponza, lakini sisi tunaingia uwanjani kwa ajili ya kununua tiketi, kusupport timu yetu na kusupport klabu kwa ajili ya mechi za kimataifa. Kila mechi ambayo tunaenda kwa ajili ya mechi za kimataifa au mechi ya dabi, huwa tunaondoka gari sio chini ya gari 5 kuendelea. Yaani sio chini ya gari 5. Kwa hiyo niseme hivi mashabiki wa Simba ambao kaskazini, leo hii ndio tunaondoka na mpaka na gari 7 au 8. Tumejipanga vizuri kwa sababu mechi ya ufunguzi tunaenda kusupport timu yetu. Tunaenda kuenjoy boli, kuenjoy yani mwandishi wa habari, nachokuambia kitu kimoja, sisi kama mashabiki wa Simba tunatamani kuona Simba yetu pale Benjamin Mkapa ikisambaza upendo, ikishinda magoli mengi na mashabiki tukienjoy kwa furaha kubwa sana. Kipa namba 1 ni namba 1 of course. Namba 2 pia kipa namba 2 sio mbaya, namba 3 sio mbaya. Kuna kipa wetu Yakubu Suleiman, kuna Abel, ni makipa wazuri ambao wanaweza wakapewa nafasi na wakafanya vizuri. Na haya ambayo anazungumza katika mitandao ya jamii kwa sababu Yakubu alikuwa mechi ya Taifa Stars kule, aliweza kufanya makosa madogo madogo, lakini basi still kuna vitu ambazo alivifanya kuweza kuokoa michomo baadhi, yani ilikuwa ni goli lakini ameweza kuokoa. Kipa kuna baadhi kweli alikosea, lakini sehemu yake mpe ni maua yake kwamba kuna sehemu nyingine aliweza kutoa zaidi ya michomo takriban mpaka mitatu mpaka minne. Kwa hiyo tuseme kwamba sisi tunamwamini na kocha anamwamini. Kwa naamini kwamba siku yake akipewa nafasi atafanya vizuri, na ikitokea changamoto yoyote ni moja wapo ya mchezo. Kwa hiyo tusipende kulaumu sana au kuzungumza sana kwa ajili ya kipa wetu. Kipa ni mzuri na tunahakika kwamba kipa ni mzuri, na mtu mtaji JKT akaja Simba Sports Club. Kwa hiyo tuseme kwamba sasa hivi mashabiki wa Simba tulie, tusubiri mechi ya mchezo, apewe nafasi, atafanya vizuri kwa sababu kijana mdogo sana. Nitaje vitu vingi sana vya kujifunza kutoka kwa Musa Kamara. Kwa Musa Kamara ameweza kupata injury tayari, ameshaanza kufanya upasuaji huko Morocco. Kwa hiyo cha msingi ni kumwombea kipa wetu ambaye yupo sasa hivi, ambaye yuko Hussein Abel pamoja na nani yuko na Yakubu Suleiman, tuombee watafanya vizuri katika mechi zinazokuja hapo mbeleni. Kundi letu mpaka sasa hivi ukizingatia experience ni timu nzuri, ni namba 2 namba 3 barani Afrika, tunaiheshimu, ni timu bora. Na sisi namba 5 barani Afrika, sisi wenyewe tunajiheshimu vile vile. Kwa hiyo kundi letu ni nzuri na ni kundi ambalo usishangae bingwa akatokea kwetu au mshindi wa pili akatokea kwetu. Sasa lakini sisi kama mashabiki wa Simba tuna imani na timu yetu kwamba sisi raundi hii nusu finali tunaitaka. Hatuna jambo dogo. Nusu finali tunafanyaje? Tunaitaka. Maswala robo finali sijui quarter final sijui nini hizi robo finali sijui kuingia makundi tushachoka. Sasa hivi ni kuelekea nusu finali. Yaani break ya mwisho ambayo itakuja kukataa, itakataa kabisa ni finali. Lakini na imani kwa timu hii, kocha Pantev meneja wetu Atafanya vizuri, kila mtu atapata fitness ya kwa ajili ya mechi zinazokuja za kimataifa na tutafanya vizuri kabisa. Na 100% kabisa tutafanya vizuri mechi za kimataifa. Au wanatubeza kwamba Simba bado hajajipata, ni sawa hatujajipata, tukatai, lakini na imani kila mechi tunapokuja sisi hatujajipata hivi bado, ndio kwanza hatujajipata, lakini kila mechi inakuja tutataka matokeo. Yaani kivyovyote vile si mechi inakuja mbele yetu tunataka nini? Matokeo. Wakati huo kidogo kidogo gari inaingia gia, inaenda kupata gia mbele mbele huko. Utajikuta ushapata vizuri na timu yetu kuna nusu finali mpaka finali. Kwa hiyo nasema hivi, hao wenzetu ambao wanatapatapa sasa hivi wanahangaika mara watu kiwanja hicho, wanahangaika kiwanja hicho, wanakuomba sijui makazi haya kama watoto yatima. Sisi tunawaambia hivi, wao la kwa kuta liwakute, sisi hatuna jambo nalo. Wao wapambane hali yao, washinde wasishinde, wao watajua wenyewe huko Zanzibar. Sisi tubaki huko bara, tupambane na mechi zetu za kimataifa. Tuna mechi takribani 6. Takribani 6 na zote tunataka matokeo. Kwa hiyo naamini sisi kama mashabiki wa Simba na timu yetu iliyo bora tutafanikiwa hili na tutafika mbali zaidi. Finali tunahitaji, ama tumekosa sana nusu finali.